Mimi tayari nishakuwa influencer mkubwa wewe. Wewe mwenyewe unalipwa juu yangu mimi. Uje unioje upate mshahara. Sema leo kanitembelea mdogo wangu dalali wa majumba huyu hapa. Anaitwa Dalali Msafi. Sawa mdogo wangu, sio kameza za watu.
Mtoto mama Kizimkazi.
Nisikilize kwanza, nyie madalali mna mchezo, mkipewa milioni 10 hamuonekani. Uwe mwaminifu mkubwa. Umekuja hapa nimekuamini kwa sababu umemtafutia Isa mafremu, umemtafutia Isa nyumba za kufanya biashara. Sawa? Na ndio maana nimekuheshimisha.
Najua Doto. Ya, najua pamoja.
Haya, waambie wateja.
Okay, labda Doto, madalali hawa tunasikia wakihusishwa na
Ndio wengi wanakuwa sio waaminifu. Haswa madalali wa nyumba. Kwa hiyo ndio maana tunapiga sana kelele.
wewe, lilikupata lipi baya?
Mimi hawezi sababu mimi ni influencer mkubwa. Mimi sinajua huyu mkweli huyu muongo. Huyu kamtafutia nyumba kama 4 5, mwaminifu. Hana shida. Na tunamkuta kweli na akitupeleka sehemu mwenye nyumba ndo huyo huyo. Huyo madalali wengi wamekuwa wapigaji. So mimi mpaka nikimheshimisha mtu kama hivi basi dunia inamtambua. Hana shida kabisa kwenye ulimwengu. Si mmoja tu tunamdandia kama live hand. Yaani tunamdandia kama kuku tunavyomdandia nani yule? Nani nilikwambia yule? Nani wanaolala kwenye magari jina lake shasahau, Lava Lava. Yaani usi mmoja tunamdandia kama Lava Lava kama kuku nywap.
Hatuna bifu. Kila mmoja anapita njia zake, anapambana, anapata riziki, riziki anagawa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yeye hawezi kuhudumia daa nzima peke yake. Kwa hiyo tunaishi kwa kutegemeana. Na wala sina bifu na huyo dalali ambaye unanitajia. Na siwezi kumtaja jina lake. Zungumzia dalali Msafi, zungumzia dalali mwingine. Hapo ndo brand ya dalali.
Shida ni nini? Mbona unaficha sana hii? Shida ni nini brother?
Kama nilivyosema, usimzungumzie huyo mtu kwenye interview hii hapa. Mimi kwanza simjui, namsikia sikia tu. Mastaa ni wengi of course, yani changamoto ni nyingi mzee, unaweza kukuta saa 8 ya usiku ya bana jimama linakupigia mke wa mtu, bwana Msafi, mimi sitaki mume wangu ajue nimepata danga, nataka nipangishie nyumba. Kwa hiyo fanya siri, nataka hiyo nyumba. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, achana hizo messages za DM. Lakini issue uliyosema kwamba mastaa ngapi ananipigia simu, kama unavyoona Doto Magari alivyosema, inafikia stage mpaka tajiri Issa Tambua ananiamini mimi, kwa hiyo ni kitu kikubwa. Ingekuwa matapeli matapeli madai vichochoroni nisingepewa hiyo nafasi. Lakini mtu kama star mkubwa kama Wema Sepetu, mimi nimempangisha apartment, kuna muda walikuwa na project ya movie nikampangisha Mtoni Kijichi kule. Kwa hiyo ni mastaa wengi, meneja wake Neema Ndepanya kanipa ushirikiano wa kutosha. Kwani mastaa wengi mimi nafanya kazi. Ndio vitu kama hivyo.
Sema Wema alikucheki kabisa.
Wema. Na mimi nashukuru support ambayo alinipa meneja yake kipindi kile, dada Neema Ndepanya. Walikuwa na project nadhani ya movie, kitu kama hicho sikumbuki. Nikatafutia apartment kwa ajili ya project yao, kwa ajili ya kushoot nini. Nadhani ilikuwa Mtoni Kijichi kama sijasahau. Anicheki. Bana, kwanza nitoe big shout kwa manager wake wa Wema ambaye anaitwa sister yangu na mheshimu sana, sister yangu Neema Ndepanya. Kuna time alinicheki bwana Wema, na nadhani ilikuwa series wanataka project nini, nyumba kukaa kambi. Nikawatafutia Mtoni Kijichi nadhani ndani ya wilaya Temeke. Kwa hiyo mastaa kibao nifanya nayo kazi mimi. Inafika mpaka tajiri kama Issa Tambua ananiamini. Kwa hiyo ni vitu vikubwa kwangu. Huyu dalali mwingine mimi sijui namtaja. Na sitaki kumpa promo, sio dalali kiongozi na nani, unajua wewe mwenyewe.